Mwanasiasa mkongwe ambaye pia ni mwenyekiti wa mtaa wa Nera jijini Mwanza, Abubakar Seif, ametoa wito kwa viongozi wa dini nchini kuacha ushabiki na badala yake kusimamia misingi ya maadili ya mafundisho ya dini zao ili kuepusha taifa kuingia katika machafuko kutokana na kauli zao. Akizungumza na Jambo TV katika mahojiano maalum, Seif ametoa wito kwa viongozi wa dini kuacha kutumia nafasi zao kutoa kauli zenye lengo la kuleta chuki na udini katika jamii na badala yake watumie hekima na uadilifu katika kutoa maoni au kauli zao hususan zinazohusu masuala ya kitaifa. Msikilize hapa, aliweza kufanya mahojiano na Jambo TV.
Na nyie viongozi wa dini, ifike sehemu tuache ushabiki. Kiongozi wa dini, Mwenyezi Mungu amekuteua, umekuwa mtaalamu wa dini, balance hoja zako, usizungumze hoja kufresha mtu. Mimi ni Muislamu, kuna aya nitakwambia inasema hivi: wa kul jaka alhaq wa zaka albatil inna batila kana zauka wa nunazilu min alquran wa shifa wala yazidu dhalimina ila hasara. Haki na batili zikae nyumba moja, italeta matata. Unganisha umma, tenda haki, zingatieni amani, hakuna mfarakano utakaotokea. Heshimuni vitabu vitakatifu. Akisimama baba askofu akikupa agizo na maono ya heshimu, ya tii. Shehe akija aunganishe, atii. Tusiweke ushabiki wakati sio wakati wa ushabiki, sio wakati wa kubeza Wakatoliki wamefanya hivi, huyu Muislamu amefanya hivi. Huu ni wakati wa kuliona taifa mbele na kutizama ufa uko wapi. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Samaki usipomkunja angali mbichi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuzingatia. Huu ni wakati wa kuhurumiana, kusameheana, kushika nguvu kama taifa. Watanzania mmesoma, mmekwenda shule. Nikiingia nikachukua rekodi ukasema hii teki nakafanya hivi nafanya hivi, naomba niulize Watanzania wote, wote mna nyumba, wote mna sebule. Chumba chako ukifagia sebuleni ukacha kufagia uvunguni, wewe uchafu sio mwingi? Mimi kama baraza au shehe nafagia sebuleni, uvunguni sifagii. Siku akija mtu akasema nifagie uvunguni kwako, si mtagombana? Sasa wewe unamwambia uteki hivi nakala zake, na huyo akitoa za kwako, mtafika? Taifa litafika? Husu wakati teke na wakala gani, sijui amefanyaje. Haya kwa haya tusaidie sisi wa Tanzania. Hatuko hapa kuikosoa teke, hatuko hapa kuikosoa na nini. Tunataka faida na amani na suluhu ya taifa hili. Ndugu zangu mashehe, naomba mtuelewe. Ni kipindi cha msiba, ni kipindi cha kujuta. Mungu alete nuru, atusamehe madhambi yetu. Sio kipindi cha kuchukua nakala eti teke na ardhi. Sasa na mimi nichukue ile rekodi, shehe aliiba kiwanja, mbona hajakipeka BAKWATA kikaonekana? Itakuwa ni utoto. Tuongee mada za kijamii zenye ujenzi. Mimi ni Muislamu. Sasa siwezi kukaa nikachukua karatasi nikasema huyo aliiba viwanja teki. Na teki naye achukue sema huyo shehe alifanya hivi akawadhulumu Waislamu hawajasoma, kwani hawakusoma. Sasa itakuwa childish. Lazima tuheshimu taaluma zetu. Huu sio wakati wa kuleta waraka. Waraka wangu wanisaidii. Mimi na msiba. Nimefiwa. Tuliwazane, tupeane maneno mazuri kuunganisha taifa hili. Naomba niseme mashehe wangu, mimi naitwa Abu. Uislamu wangu mimi ni imani yangu kumlilia Mungu. Uislamu wangu mimi ni kumlilia Mungu. Sasa wewe shehe ukisema kwamba huyu amesema hivi, mimi naunganisha umma. Aya zinasema watasmiu, msifarakane. Aya zinasema za Qur'ani, unganisheni wapo, unganisheni umma, msigombane, msifarikiane. Sasa unachukua haraka kumwambia teke. Ukimtukana mwenzako leta kutukana ya kweli. Mtafika. Hatutaki kuja kwenye fitna ya ugomvi wa kidini. Naomba tuzinduane, tushindane katika nguvu za hoja na tumlilie Mungu. Tushindane katika nguvu za kupendana na kusameheana na kujenga taifa hili. Huu sio wakati wa kusema teke wako hivi na huyu yuko hivi. Leo teki naye ni wasomi, atakuja na mada, ataenda kuchambua madhambi ya BAKWATA. Mtafika. Kuna mtu ambaye hana dini, hataki ugomvi na teki na nani? Hamjaisaidia taifa, hamjaisaidia taifa, mashehe hamjaisaidia taifa hili kwa kongamano lenu. Kuna mtu anataka elimu, kuna mtu anataka mikopo ya chuo kikuu, kuna mtu anataka darasa, kuna mtu anataka maendeleo, kuna mtu anataka ajira. Hayo ndio hoja za kuzungumza. Kuna kero za ardhi, mawaziri wajibike vipi kwenda kutoa kero za wananchi? Tunakuja na hoja, huyu alikuwa hivi. Tuje na hoja za kujenga taifa hili. Naomba niseme, mimi sina mamlaka ya kuonya mashehe, sina mamlaka ya kuonya mate, ila kwa mawazo yangu mimi, njooni na hoja za kujenga Watanzania wote. Nafikiri Watanzania wote wote watafurahi.
Mimi nakula nyanya ya mkulima ambaye hana dini. Aje nibagua wewe bwana, kwa sababu wewe ni Muislamu, nyanya sikuuzii. Wewe kwa sababu ni Mkatoliki, sikuuzii mirogo. Naomba tuje na hoja zenye mshiko kwa faida ya taifa hili.